Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela. Hau unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Onyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Simulizi hii inaitwa Hazikwi ikiwa ni sehemu ya kwanza, na tunaanza kama ifuatavyo. Ikitokea kwenye maisha yako ukawa umevipata vyote vilivyo vya thamani kwenye maisha, lakini katika vyote hivyo vya thamani ulivyovipata, lakini ukawa umemkosa mpenzi wa dhati, basi nikwambie hilo ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa kweli kweli. Nikwambie swahiba, lakini katika vyote hivyo vya thamani ulivyokawa umevipata, ikatokea umemkosa mpenzi wa dhati aliye tulizo la nafsi, moyo, akili mpaka mwili, basi nikwambie vile vyote vya thamani ulivyovipata, japokuwa ni kweli vya thamani, lakini vitakuwa havina maana wala umuhimu katika maisha yako kama hauna mpenzi wa dhati. Kuna baadhi ya watu walio masikini kifikra pamoja na umasikini wa kifedha, huwa wanadhani kwamba eti mtu akiwa ana utajiri wa pesa basi anaweza kuwa na mwanamke yeyote amtakaye. Ni kweli, ni kweli usiopingika kuwa mtu akiwa ana pesa anaweza kummiliki kila mwanamke amtakaye, lakini usilolijua ni kwamba kwenye maisha mtu akianza kwanza kupata pesa kabla hajapata mpenzi wa dhati, basi kwenye maisha yote hatofanikiwa kumpata mpenzi wa dhati, hatofanikiwa kumpata kabisa, hatoweza kumpata mpenzi wa dhati kwa sababu kila mpenzi atakayekuja kwenye maisha yake atakuwa amezifuata pesa na wala sio mapenzi. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Ewe mwanangu unayenisikiliza, sikia nikwambie kipimo cha pekee ambacho nataka kukwambia wewe mwanaume, sikia nikwambie kipimo cha pekee cha kujua kwamba huyo mwanamke uliye naye anakupenda penzi la dhati ni kwamba kama huyo mwanamke uliye naye ameweza kuishi na wewe na kukuvumilia katika kipindi kigumu ambacho hauna pesa za kumnunulia vitu vya thamani vitakavyomfanya aendane sawa na dunia. Kama huyo mwanamke uliye naye amekuvumilia kwa miaka 5 au zaidi ya miaka 5, basi ujue hilo ndilo jiko, ling'ang'anie, usiliache milele. Anakupenda huyo, anakupenda penzi la dhati. Maana wanawake wengi huwa wanashindwa kuwa wavumilivu kumvumilia mwanaume, hasa mwanaume akiwa katika umasikini. Lakini pia hata wewe mwanamke, ukitaka kujua kwamba huyo mwanaume anakupenda, anakupenda penzi la dhati, Basi wewe endelea kuishi naye huyo mwanaume na umvumilie katika umasikini wake. Lakini siku huyo mwanaume akija akapata pesa, hapo ndipo utajua ukweli kama huyo mwanaume anakupenda, alikuwa anakupenda penzi la dhati au alikuwa anakupenda penzi la uongo. Maana siku zote wanaume wengi walio masikini huwa wanawapenda sana wanawake watakaowavumilia katika umasikini wao. Lakini wanaume wengi wakishapata pesa huwa hawawataki tena wanawake wa zamani, wale waliowavumilia, na hatimaye wanaenda kuwapenda wanawake wengine. Hivyo basi wapaswa kuelewa kwamba sifa ya mwanaume aliye wa dhati kwenye maisha yako, binti yangu, lakini pia ewe kijana wangu, sifa ya mwanamke aliye bora kwako ni yule atakayekupenda na atakayekuwa pamoja na wewe katika nyakati zote za maisha yako. Huyo ndio wa dhati. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Leo katika kanisa moja hivi lililo pembezoni kidogo mwa mji, leo kuna ibada ya marehemu. Kuna binti mdogo mwenye umri wa miaka 24 amepoteza maisha. Binti huyu amefariki na kumwacha mama yake wa pekee. Leo binti huyu anaitwa marehemu, lakini wakati binti huyu akiwa hai alikuwa akiitwa Shani, yani Shania. Lakini leo ndo hivyo tena, binti huyu amefariki na kuitwa marehemu. Sijui hata kifo chake huyu binti chanzo chake ni nini, hata sijui. Lakini ukiendelea kuwa makini kusikiliza, basi utafahamu kila kilichomo ndani ya simulizi hii. Wakati huu ibada ya mazishi inaendelea kwa ndani ya kanisa. Basi kwa nje kuna msafara wa magari unawasili hapo kanisani, huku magari hayo yakiwa yanapiga honi, huku wakiashiria kwamba wanakwenda kwenye harusi. Ndani ya gari hiyo shangwe, nderemo, vifijo, ishara ya kwamba wanakwenda kwenye harusi. Magari hayo yalipofika hapo katika kanisa hilo, magari hayo yalipaki, na mtu wa kwanza kushuka ndani ya gari alikuwa ni mtu aliyevalia suti ya kama mtu anakwenda kufunga ndoa, yani anakwenda kuoa. Kisha wengine nao walishuka wote kwa pamoja. Kisha wote walianza kupiga hatua ili kuingia kanisani, huku baba harusi akiwa kwa mbele akiongoza msafara. Waliingia mpaka ndani ya kanisa hilo, na walipoingia tu ndani ya kanisa hilo walishangaa kuwaona watu wakiwa wanauaga mwili wa marehemu. Maana wakati huu ibada iliyokuwa imefuatia ilikuwa ni ibada ya kuuaga mwili wa marehemu, na hiyo ndiyo ibada ya mwisho ili marehemu waende wakamsindikize katika nyumba yake ya milele. Yule jamaa ambaye aliyekuwa amevalia mavazi ya kibaba harusi pamoja na wenzake waliamua kukaa kwenye viti, huku baba harusi akinong'ona kwa mshenga aliye karibu yake. Alinong'ona kwa kusema, "Ah, we James, mbona ni kama hapa kuna msiba au tumekosea kanisa?" "Ah, hapana, hatujakosea kanisa, hapa ndo penyewe, maana aliyenielekeza kwenye harusi ndio hapa." "Ah, haya basi, amna shida James, ngoja tusubirie kidogo, ngoja tusubirie kidogo. Ngoja tusubirie kidogo tuone kitakachojiri hapa ni nini, maana kuna mambo ambayo mimi sielewi hapa. Ngoja tusubirie." Hakika Msiba huu uliwagusa watu wengi sana, ikiwemo ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Wakati baba harusi huyu akiwa amekaa kwenye kiti kidogo, ilisikika sauti ya mchungaji ikisema, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu atakuwa bado hajasogea hapa kuuaga mwili wa marehemu, basi kwa haraka sana aweze kusogea, aweze kuuaga mwili wa marehemu ili maziko yaendelee. Japokuwa huyu baba harusi alikuwa hamfahamu kabisa marehemu huyu ambaye anayeagwa leo, lakini moyo wake ulimsukuma na kujikuta anainuka kwenda kuuaga mwili wa marehemu. Kijana huyu alipokaribia jeneza, kabla ya kufikia kuuona mwili, kwanza aliiona picha ya marehemu mbele yake, mbele ya jeneza. Kijana huyu alivyoiona picha hiyo, basi alihisi ni kama picha iliyoko kwenye jeneza ni ya mtu anayemfahamu kabisa. Lakini kijana huyu hakuna kitu kingine ambacho alichokuwa anakiwaza, hivyo kwa haraka sana aliendelea kusogea katika eneo lile. Aliendelea kupiga hatua ili kusogea mbele lilipo jeneza na mwili wa marehemu. Lakini kijana huyu alivyozidi kusogea mbele, aliliona jeneza juu yake katika ile picha kuna jina la marehemu. Jina hilo lilikuwa ni jina ambalo analolifahamu kabisa. Jina hilo lilisomeka Shania. Shania anayemfahamu, na hata picha ni ile ile, lakini bado hakuamini kwa sababu mapigo yake ya moyo, hisia zake, maono yake yalikuwa hayaamini kile ambacho alichokuwa akikiona mbele yake. Ni nini anachokiona mbele yake? Aamini kabisa. Aliendelea kulisoma jina la marehemu. Hapo alichoka, miguu yake ilichoka na kuishiwa nguvu na kuwa mizito kweli kweli, lakini hakuna namna, bado alizidi kusonga tena mbele, huku akiwa anawaza ndani ya moyo wake, ah, hivi mbona pameandikwa Shania hapo? Hivi ni yeye Shania huyu au? Kijana huyu bado aliendelea kusonga mbele, maana alikuwa bado aamini kile ambacho alichokuwa akikisoma mbele yake. Kijana huyu aliendelea kupiga hatua kusogea mbele ya jeneza ili akaushuhudie mwili wa marehemu, asadiki kilichomo. Kijana huyu alipofika na kuutazama mwili wa marehemu, du, ni yeye, ni yeye, ni yule yule marehemu, ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule ambaye aliyokuwa akimuhisi, ni yeye. Sasa ni nani kijana huyu amemuona na anamfahamu, na ni kwa nini anamfahamu? Hakika kijana huyu alipigwa na butwaa, aliogopa sana. Kijana huyu alilia kwa sauti kali sana mpaka machozi yalianza kubugijika na kutoka mengi kweli kweli. Aliogopa sana, alilia sana mpaka wote waliopo katika kanisa hilo walishangaa sana. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Kijana huyu alianza kwa kusema, Shania, Shania, Shani, Shani wangu hivi ni wewe kweli? Yaani Shani wangu umeniacha leo. Ah, Shani, yaani mimi nimekuja kwa malengo ya kukuoa Shani leo katika kanisa hili nilikuja kukuoa Shania. Ah, Shania, Shani. Kijana huyu alivunjika sana moyo, alivunjika sana moyo kumpoteza mwanamke, kwani huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke aliye sahihi sana kwenye maisha yake.
Sijui ni nini kilimsibu mpaka leo hii huyu binti amefariki maisha. Pia huyu kijana, ni nini kilitokea katika maisha yao ya zamani? Ilikuwaje zamani? Kijana huyu anasema kwa hasira pamoja na maumivu makali sana, haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani leo. Leo sikubali. Sikiliza niwaambie mchungaji, sikilizeni niwaambie waumini, sikilizeni niwaambieni. Nimesema hivi, huyu ni mke wangu mtarajiwa. Nimesema huyu ni mke wangu mtarajiwa, hazikwi. Nimesema hazikwi huyu mwanamke. Mchungaji, huyu mwanamke hazikwi. Kama basi atakuwa anazikwa, basi nitazikwa naye. Shania hauzikwi, hazikwi. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Kama jinsi ilivyo siku zote, siku zote za maisha huwa yana vipengele vingi sana, na kila kitu ambacho huwa kinatokea kwenye maisha huwa kinatokea kwa sababu. Sasa nataka nikurudishe nyuma, swahiba wangu, nataka nikurudishe nyuma kidogo ili tufahamu mengi yanayomhusu kijana huyu na pia mengi yanayomhusu marehemu huyu. Wanafahamiana vipi mpaka leo hii kijana huyu analalama kanisani na kusema hadharani kwamba mwanamke huyu hazikwi? Tunarudi nyuma kidogo ili tujue sababu na mengi yaliyotokea, tuweze kuwafahamu wote kiundani. Na hapa sasa, swahiba, ni nyuma sana, nimekurudisha nyuma sana. Na hapa ni maisha ya miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita anaonekana binti mdogo akiwa katika eneo moja hivi. Binti huyu amevaa nguo za shule. Hakika binti huyu alikuwa katika baridi kali kali sana, maana alikuwa amenyeshewa na mvua. Wakati binti huyu akiwa katika hali hiyo ya baridi na kutetema, binti huyo aliishiwa nguvu na kuanguka chini. Binti huyo pale ambapo ameanguka ilikuwa ni mbele ya mlango mmoja hivi, mlango ulioko kando yake, mkono wake wa kulia. Sio kama binti huyu mdogo alipoteza maisha, hapana. Binti huyu hakupoteza maisha pale alipoanguka, na wala hakuzimia, ila aliishiwa tu nguvu. Na baadaye alitokea kijana mmoja mdogo sana, naye huyo kijana ni kijana ambaye waliokuwa wakiendana kidogo kiumri, japokuwa walipishana kidogo. Kijana huyu alikuwa ni mdogo, alitoka nje wakati mvua inanyesha, na kijana huyu alikuwa ni kijana wa kiume. Alitoka na kwenda kumbegaa binti huyo, kisha akampeleka mpaka ndani. Alipomfikisha sebuleni pale, hakika binti huyu alikuwa yuhoi bin taban kutokana na baridi kali. Kijana huyu aliwasha moto kwa haraka haraka, kisha aliuzungusha moto karibu yake, kisha mvuke wa moto ukaanza kwenda taratibu pale ambapo alipo mwanamke huyu. Kijana huyu mdogo alikuwa amelelewa katika malezi yaliyokuwa bora sana. Alimhurumia kutokana na binti huyo kuwa katika hali ya baridi, huku nguo zake zikiwa zimelowana chepechepe. Aliingia ndani na kutoa taulo kubwa sana, kisha alimfunika na akamtolea nguo zake, maana hakutaka kumwonea usichana wake au ubinti wake, hakupenda kufanya hivyo. Kisha baada ya kama dakika 20 hivi, binti huyo aliweza kupata nguvu ya kuongea. Kisha binti huyo kwa sauti ya upole na unyenyekevu, binti huyo alisema, asante, asante sana. Usijari, usijari, nimekusaidia tu. Ni kweli umenisaidia, nilikuwa natoka shule. Kweli. Sasa kwa nini usingejifu kuomba sehemu ya kukaa jamani? Niliona tu niende nyumbani, Niwahi. Ah, sawa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Shania. Kwani wewe unaitwa nani? Oh, mimi naitwa Zuzu. Ii, Zuzu. Eh. Ah, asante Zuzu kwa kunisaidia. Mungu akubariki. Naomba niende nyumbani. Ah, hapana, nikusindikize nyumbani kwenu. Ah, asante, nisindikize. Lakini nguo zangu ziko wapi za shule? Oh, nimezianika hapo nje. Nipe tu nivae hivyo hivyo. Hakika binti huyu alivaa nguo hizo na hao mdogo mdogo walianza safari ya kuelekea nyumbani, huku kijana huyu aliyejitambulisha kwa jina la Zuzu akimsindikiza binti huyu Swahiba. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Leo tunaishia hapa.